Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Ni tarehe 9 mwezi ni wa 8 mwaka ni wa 2025. Habari zetu kama kawaida tutazianzia huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Nord Kivu na Sud Kivu, ambapo mapambano yanaendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha Twirwaneho M23 wanaokabiliana na jeshi la taifa FARDC linaloungwa mkono na wazalendo pamoja na jeshi la Burundi. Yale ambayo tumekuandalia leo hii, mnamo jana tarehe 9, tarehe 8 mwezi wa 4 kumeweza kuripotiwa mapambano katika teritwari ya Walikale huko kwenye maeneo yanayojulikana kama Pinga. Kuna watu watatu ambao wameweza kuuawa huko kwenye misitu ya Nyiragongo. Wakimbizi wa Kongomani ambao wanaoongea Kinyarwanda waliokimbilia Uganda na Rwanda waanza kurudia huku Masisi. Hayo na mengine mengi ndiyo tutakuandalia. Ujue hawa kwa nini wanarudi na watarudi wapi. Haya, moja kwa moja acha tuingie kwenye taarifa yetu ambayo tumekuandalia. Habari zetu acha tuzianzie Masisi, maeneo ya Kalenga. Maeneo ya Kalenga wanaandaa mahali ambapo watapokea wakimbizi kutoka Uganda na Rwanda. Hao ni Wakongomani wanaoongea lugha ya Kinyarwanda ndio wanaanza kurudishwa huko. Habari tunazo zinasema ya kwamba Sultani Makenga, General Sultani Makenga ameweza kudhuru maeneo haya ya Kalenga akiwa pamoja na gavana aliyeteuliwa na kundi la AFC Bwana Bahati Erasto. Wameweza kudhuru maeneo ya huku Masisi katika eneo hili la Kalenga ambapo wanaandaa mahali pa kupokea wakimbizi wanaoongea Kinyarwanda wanaotoka kwenye kambi za Uganda na Rwanda. Hata imesemekana na nchi zingine watakuja, lakini hizo ndizo zimejulikana kwa sasa, zitatangulia wengine kukuja. Na maeneo ya hapa Masisi Kalenga ndio wameweza kuteuliwa ili waweze kupata hifadhi ama waweze kufikia kwao.
Groupe ya taifa, groupe ya ushujaa. Kwa sasa kuna siku tatu leo njo inakuwa siku ine ba M23 biko banaleta batu busiku mazeroer huku Rutshuru, bako banabatia mwaizi manyumba balikuwa banalunguza wakati balikamata Rutshuru, biko banaleta batu na bale batu hatujue kwenye biko banabaletosha, banajiinstale pale kwenye balikuwa banachoma huku Rutshuru, banake manyumba zote zenye balikuwa banachoma, ingine population ya kutoka mu mahali zenye hatujue me, lakini tuko tunaangalia tunakuta ni wale wale tu Wanyarwanda njo wale biko banaleta banainstale pale. Njo maana na nyie mukwe vigilant, mujue namna gani banatoka wapi na ni banani. Njo habari ile groupe huku Rutshuru, manake watu banateseka sana. Njo mupashe benzenyu kama Huku Rutshuru zima nyumba zote walikuwa wanarunguza sana, zilikuwa nyumba za wakaaji me, lakini inakuwa ingine group ambayo yenye wa M23 iko inaleta inainstale pale, njo hatujue njo hali gani ile biko wanafanya.
Groupe, amjambo. Mie kama vile nasikia hiyo audio imetuma juu ya M23 kuleta watu wanawainstale hiyo fasi sehemu kwenye walikuwa wamelunguza wakati walikuwa na mapambano. Hiyo ndio wameanza kupenda kuinstale wale watu wa Eritrea na wa Somalien na watu wengine kupenda kucréer ingine population. Yaani hiyo ndio viko naleta watu wao wale wanaitwa Empire Hima au balkanisation. Inafaa kipigana nguvu ifo kuambia wazalendo wawapige hadi wakamate bisu na mpanga na mishale kumsa wawapige kumsa tuue tuuane iwe guerre civile, tuuane ni fois pour toutes. Hatuwezi kuitika hata wakabila ingine kwa kuitia Rutshuru mwa hiyo mafasi hiyo, ndio wako natia watu wa kupenda kutupiganisha tena. Wale watu ni watu wanawaweka wasitoke Rwanda au wanaweka sehemu nyingine. Sasa hapo inaomba kukuwa makini, inaomba kukuwa makini kupigana hadi mwisho, wa mikuki, wa mipanga, wa bisu, kwa sababu tukutane, tuingiliane, tumalizane tu mara moja. Kusensibiliser watu maéglises na mumakanisa nafasi yote, wasensibiliser waaje kuchunguza hiyo sehemu na wamalize mara moja, wamalize, wapiganishe mara moja. Ndio kabisa, hiyo ndio balkanisation hiyo, ndio kweli ile, ndio Kabila alienda kufanya Goma, anaenda kusichama juu akwenda kucréer vitu ya namna ile. Naomba kupigana sana kutafuta watu na kuangalia koma kuwadéloger na kuwakimbiza hiyo fasi. Merci.
Haya, kabla nikupeleke kwenye uwanja wa mapambano, acha nikuombe kama wewe ni mgeni kwenye channel hii nikukaribishe, ama wewe ni mwenyeji kwenye mtandao huu lakini bado hujajiandikisha kwenye channel hii, hii ndiyo nafasi yako nzuri ya kujiandikisha, na mapema ndiyo mzuri, na mapema ni leo. Bonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kupata notification kwa kifaa unachokitumia mahali popote ulipo. Naam, tukielekea kwenye uwanja wa mapambano teritwari Walikale, kumeweza kuripotiwa mapambano makali na ni mapambano ambao yana maana kubwa zaidi kwa kundi zote zinazopigana. Ikumbukwe ya kwamba hii Walikale ambapo mapambano inaendelea ni kwenye mpaka wa teritwari ya Walikale na teritwari ya Masisi. Hapa mbeleni ikumbukwe ya kwamba kundi la M23 walikuwa wameweza kukamata mji wa Walikale ama Walikale Centre, lakini wakajidhuru wenyewe wakatoka kwenye mji huu, na walikuwa wamekamata mji huu wakipitia njia na Biondo Bisheberi, lakini wakati huu mapambano haijapitia njia hiyo. Mnamo jana tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2025 mapambano yameripotiwa karibu na mji wa Pinga. Ikumbukwe ya kwamba hii Pinga ilikuwa ni siku mingi kabla kuripotiwa mapambano huku Pinga, ambapo mapambano ya Pinga ilikuwa ni mwaka uliopita hapo mbeleni. Pinga ni karibu ya mji wa Walikale. Hapa habari zinasema ya kwamba mnamo juzi na jana mapambano yalikuwa yameripotiwa Rusamambo, ambapo jana na juzi mapambano yameendelea hadi Minzenze. Wamevuka daraja hiyo kundi la M23. Ikumbukwe ya kwamba hii daraja ilikuwa imeshindikana kwa kundi la M23 kuvuka. Habari tunazo zilikuwa zikielezea vizuri kuwa kundi hili la M23 limejaribu kuvuka hii daraja kwa siku mingi, lakini walikuwa wanapatana na vikwazo vya ambush, wanarudishwa nyuma. Lakini habari zinasema ya kwamba mnamo jana tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka wa 2020 na 4 na 5 kundi hili la M25 na tatu limeweza kuvuka hii daraja, na kwa sasa inasemekana ya kwamba mapambano yanaendelea yakielekea mji wa Pinga. Pinga ikumbukwe ya kwamba ni eneo nzuri kwa vita ambayo ina uwanja mdogo wa ndege, inaweza tumiwa na yeyote. Habari zimethibitisha kwamba wamevuka jana, mnamo jana Jumapili tarehe 8 mwezi ni wa 6 mwaka ni wa 2025. Kwa sasa mapambano jana yameripotiwa makali zaidi, ni mapambano ambayo yalifanyika kati ya kundi hili la M23 na jeshi la taifa FARDC Wazalendo, ambapo yalikuwa maeneo ya Burai. Raia wanaendelea kukimbia kulingana na vita hiyo ambayo inaendelea ikisonga mbele. Raia wa Burai na maeneo yaliyo karibu wamekimbia. Hata habari tunazo zinasema ya kwamba pia raia ambao wako huko maeneo ya Pinga wameanza kukimbia. Karibu na Nyiragongo ama kwenye msitu ya Nyiragongo, tukirudi huku nyuma, kumeweza kuripotiwa mauaji ya wanaume watatu waliouawa baada ya kukatwa vichwa. Wanaume hawa watatu walikuwa marishoni mwa ng'ombe zao huko kwa msitu ya Nyiragongo. Baada wamepatwa, miili yao imeweza kuachwa hapo na ng'ombe zao kupelekwa, na hawa watatu wote wameweza kuaga dunia baada ya kukatwa vichwa na watu ambao inasemekana ya kwamba ni FDLR ambao wanapatikana kwenye misitu hii ya Nyiragongo. Habari zingine tukirudi huku Masisi, Gatoi, Ruki, Remeka, hatujapata mtu ili tuweze kuongea tujue hali iko aje. Ikumbukwe ya kwamba Gatoi hii wiki iliyopita na Ruki na Remeka kulikuwa kumeripotiwa mapambano mengi zaidi dhidi ya jeshi la taifa FARDC dhidi ya kundi la waasi wa M23, lakini leo hatujapata mtu ili atupee habari za huko Ruki, Remeka na Gatoi. Habari zinasema zingine Nyabiondo ndio kumesikika risasi, lakini haikukuwa vita kali, ni risasi kidogo iliyolia baada ikaweza kukoma. Sina la ziada, habari zetu ambazo nimekuandalia nitazikomea hapa ili nikuachie nafasi ya kujisajili ili uwe mwanamamba. Bonyeza hiyo button lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa, na usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sina la ziada, sijaenda mbali, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi, saa 6 mchana na jioni. Lengo letu ni kukujuza yale yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante sana.